Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kupitia official page ya Tanasha Donna Oketch ameweza kuweka ujumbe kwa yule ambaye anayemfanya kwamba aweze kujisikia vibaya au kuweza kukasirika, lakini yeye hawezi kuchukia. Akasema, imagine you tryna make me mad and I don't give a damn. Au sio? Kwamba kama hebu fikiria kwamba unajaribu kunifanya mimi niweze kuchukia, lakini mimi siwezi kukata tamaa, au sio? Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa Tanasha Donna Oketch kwa Simba, ambapo tunaona kuna vitu ambavyo Simba aliweza kumfanyia Tanasha Donna Oketch kama ile ya kuweza kuelekea kule nchini South Africa, lakini pia tunaona alivyokuwa karibu na Zari, tunaona walivyokuwa wanapiga picha pamoja, wanakula pamoja, lakini pia kuweza kuwapa watoto vile vitu ambavyo wanavyovipenda, kwenda nao shopping, kufanya kila kitu, ingali anajua kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch naye pia anatamani vitu kama hivyo kwa mtoto wake Naseeb Junior. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Simba ni mtu ambaye huwa haonyeshi mapenzi ya wazi kwa Tanasha, bali huwa anaonyesha tu vitu vya kawaida tu, lakini akiwa kwa Zari anaonekana kumpenda sana. Na tunaona kabisa kwamba Simba aliwahi kusema kwamba ikifika Idi inabidi awe kwenye ndoa. Maanake sasa akiwa kwa Zari, Diamond anaona kama yupo kwenye ndoa. Sasa Tanasha anasema kwamba hebu fikiria, unajaribu kunifanya mimi nichukie au ninune, lakini mimi siwezi kununa. Hii ikiashiria kabisa kwamba yote aliyofanya Simba yeye hawezi kununa. Na nishakuwekega story hapo nyuma nikikwambia kabisa Tanasha Donna Oketch aliwahi kusema kwamba yeye mwenyewe hawezi kukata tamaa au kukatishwa tamaa na mtu yoyote kwa sababu yeye anapambana. Lakini pia nguvu ni ile kwamba unafanya vitu pasipo kuangalia wengine wanafanya nini, lakini pia kwa yote yanayofanyika kwenye maisha, au sio bwana, hautaki kukata tamaa kwa maneno ya watu. Na ukiangalia sasa hivi Tanasha Donna Oketch anatamani kupata connection kubwa sana kwenye mziki wake, lakini pia sasa hivi tunaona kuna album ambayo anataka kuja kuidondosha. Tunaona jana kupitia Insta live yake alisema kwamba sasa hivi mambo yanaenda slow na lakini but sure, kwa sababu tunaona amesema kwamba kuna video 4 ziko ndani. Lakini pia tunaona uongozi wake umesema kwamba hapana, inabidi urelax, utulie, vitu vinatoka kwa mipango. Lakini sasa hivi Tanasha yeye ana focus jinsi gani ambavyo anaweza akatoboa, anaweza akatoa ngoma kali, anaweza kutoa ngoma kubwa, lakini ni kwamba anafanya yote hayo kwa ajili ya Naseeb Junior. Ni kwamba Naseeb Junior ndiyo main content kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu atafanya yote, lakini Naseeb Junior kama mtoto lazima amwangalie mama yake, lazima amwangalie mama yake anafanya nini, lakini pia mama yake inabidi amwangalie mtoto amekula nini. Sasa inapokuja swala la Diamond kufanya cooperating na Zari, ni kitu ambacho kinaweza kikamuumiza mwanamke mwingine. Lakini sasa kwa Tanasha Donna Oketch anasema kwamba hata ukifanya hivyo mimi siwezi kuumia, kwa sababu mimi sio mtu wa hivyo labda wa kuumia au wa kulia au wa kufanya nini, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya kawaida tu katika maisha yake. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch ameweza kusema hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, akasema kwamba hawezi kuumizwa na chochote ambacho Diamond amekuwa akikifanya kama kuweza kumuumiza roho au kuweza kufanya kitu fulani na kitu kama hicho. Inaonekana pia hata Zari alishia kusema kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye huwa hamsaidii kwa lolote wala kwa chochote, lakini pia ukiachia mbali kutomsaidia chochote, ni mtu ambaye anasahau sana majukumu. Nakumbuka Diamond aliingia katika mgogoro pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto, ambapo aliweza kumpeleka katika vyombo vya sheria kwa ajili ya kuweza kuandikishana vitu fulani fulani kwa ajili ya kuweza kupambana, au sio kupambana kuweza kumlea mtoto wao Dylan. Vitu kama hivyo Diamond vinamtokea mara kwa mara, na kiukweli Diamond inasemekana kwamba yeye si mwajibikaji kabisa. Kwa hiyo kwa mfano Tanasha alivyoona Diamond ameelekea kule nchini South Africa na kuelekea kukutana na Zari, ni vitu ambavyo kiukweli vinaonekana kabisa kama vingeweza kumuumiza roho au pia kumchoma roho Tanasha Donna, lakini pia kuweza kumkatisha tamaa kwa yale mategemeo au matarajio makubwa Wameyaweka kwa Diamond. Na pia inasemekana kwamba Diamond pamoja na Zari walirudiana kisirisiri, lakini pia walikuwa wanatoka kisirisiri, lakini mpaka ilipokuja kuonekana wazi na Diamond akaja kuweka kupitia ukurasa wa meneja wake Sallam SK. Kumbe bwana Diamond na Zari walikuwa wanatoka muda mrefu mno na walikuwa wanatoka kisirisiri pasipo mtu mwingine kufahamu. Tunakumbuka kipindi cha nyuma kidogo Diamond aliweza kuvujisha alikuwa amepanda gari moja pamoja na Tanasha. Diamond ni mtu wa chini chini, lakini kiukweli anafanya mambo yake kwa siri kubwa mno. Lakini Tanasha inaonekana na Diamond wametofautiana kidogo, na ndio maana tunaona Tanasha anazidi kuandika maneno fulani ambayo kiukweli yanaonekana kumuumiza sana Diamond, kwa sababu tunaona kwa jinsi ambavyo yupo na Zari kumekuwepo na maneno mengi sana kwamba kwa nini anamsahau Tanasha ambaye ni mama wa Naseeb Junior, na tunajua kabisa copy and paste ya Diamond Naseeb Junior ndio mtoto halali wa Diamond Platnumz. Sasa Diamond inaonekana kama aliambiwa hivi na mama yake kwamba fanya yote, lakini jua kabisa kwamba Naseeb Junior inabidi iweze kumtunza na pia kuweza kumpa mapenzi kama watoto wengine, kwa sababu tunaona kwa jinsi ambavyo wanaonyesha upendeleo, anavyoonyesha upendeleo kwa Zari inakuwa inaleta vitu ambavyo haviko sawa sawa. Na pia tunaona kama Diamond angekuwa hana upendeleo kuonyesha mapenzi kwa Zari akaonyesha kwa Naseeb Junior, kikweli tusingeona vicaption vidogo vidogo kama hivi vya Tanasha Donna Oketch. Lakini pia tunaona familia nayo pia imeonekana kama kubalance issue, kwa sababu hawataki kuona inatokea aibu baadaye kama ilivyokuwa kwa Mzee Abdul, kwa sababu tunakumbuka kwamba Mzee Abdul aliweza kumtenga Diamond hivi kama alivyomtenga Naseeb Junior, na mwisho wa siku anakuja kudai mtoto, mtoto anakuja kumuomba, baba anakuja kumuomba mtoto msaada, afu mtoto anakataa kwa sababu kwa jinsi alivyokuwa anamtesa, lakini pia jinsi alivyokuwa anamlea yeye pamoja na mama yake. Ni kitu ambacho kilikuwa kinasikitisha sana kipindi hicho, lakini sasa hivi pia Mzee Abdul inasemekana anakula matunda aliyoyapanda mwenyewe. Kwa hiyo Diamond inawezekana akaja kala matunda kama aliyopanda Mzee Abdul kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Tanasha anasema kwamba yeye haumii chochote, yeye anapambana na life yake, lakini pia anapambana na jinsi ambavyo maisha yanavyoenda. Na ukiangalia kwa ukaribu ni kwamba Diamond ni mtu ambaye kiukweli ameonekana kuonyesha mapenzi zaidi kwa Zari tofauti na kwa Tanasha Donna Oketch. Yani kwa jinsi anavyoonyesha mapenzi kwa Zari ni tofauti kwa Tanasha Donna Oketch, kwamba kule kwa Zari anaonekana kutoa matumizi zaidi na kuonyesha kabisa kwamba ana furaha zaidi akiwa kule, lakini kwa Tanasha anasahau kabisa, kwa sababu watu walitegemea kuona naye pia angeweza kuelekea kule kwa Tanasha na pia kuweza kumpa yale mapenzi moto moto, lakini pia kuweza kumlea Naseeb Junior. Lakini Tanasha anasema kwamba haumii lolote, waache waendelee tu, wala hana shida yoyote. Yapi maoni kuhusiana na hili? Dondosha maoni kwa kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.